Karibuni tena friends kwenye video nyingine, na mimi Bariki, natumaini ya mjambo mkazima afya miss jambo, na kama uko mpya kwenye channel karibu sana sana sana, na kama bado huja subscribe naomba usisahau kusubscribe. Ukisha subscribe naomba usisahau kubonyeza kwenye aka kengele hapa chini kwa subscribe, kuna aka kengele unakabonyeza kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video mpya. Pia naomba usisahau kulike hii video na kutoa maoni yako kuhusu hii video. So leo penzi tunakuja kupaka eyeshadow, jinsi ya kupaka eyeshadow kwa wale wanaojifunza kama Bariki hapa. Ndio, kama bado najifunza, karibu kwenye kipindi cha kupaka eyeshadow. Eyeshadow tunapaka humu. Okay? Kwa hiyo tutakuja kutumia palette ya Huddah, huyu Huddah wa Kenya, na tutakuja kutumia palette ya Star Girl, ndio iko hivi. Na hii palette ni ya zamani kidogo, kama miaka miwili. Nilitafuta nilivyokuwa Tanzania, nilitafuta ile mpya sikuweza kuipata, kwa hiyo nikaamua ninunue hii. Na hii ni nzuri, nimeshaitumia mara nyingi nyingi bila kufilm hii video, nikiwa mimi mwenyewe naenda kazini au naenda sehemu, na nimeipenda. Ndio jinsi hivi ilivyo. Kwa hiyo ndio nitakuja kutumia, na nitakuja kutumia lipstick zake hizi hapa. Nina lipstick zake aina mbili ambazo ndo napenda mara nyingi. Hii inakaribia kuisha, nadhani inaitwa Nimo hii. Na hii nilikuwa nimeinunua zamani kama miaka miwili imeshapita hivi. Na hii inaitwa Zuri. Hii nimeinunua juzi juzi hapa, na hizi lipstick nimezipenda. Yaani zinakaa na zinakaa na katikati midomo, zinakaa sana, yani hauzifutiki, na ziko nzuri na zina rangi nzuri kwa wale ambao mtu anapenda kupaka rangi ambayo hauonekani kama kituko. Na hii nilinunua 20,000 Tanzania. Ya, nadhani walikuwa wanasema ni kwenye punguzo, walikuwa wanasema ni 21,000, lakini nilinunua 20,000 Tanzania hii lipstick moja. Na hii palette nilinunua 40,000 kwa Tanzania. Na mimi sioni kama mtu anaweka vitu vyake kwa bei hiyo, ni kulingana na kiwango anachokitaka au kulingana na wale watu ambao wananunua kutoka kwake. Nadhani mtu kama ukinunua Tanzania na kununua Kenya ni tofauti. Kwa hiyo kwa 40,000 kwa palette kama hii ni nzuri sana kusupport mtu, yeah. Na palette kama hii eyeshadow palette inakaa muda, sio kama utakuja kumaliza miezi 6, hapana, inaweza kukaa hata miaka na miaka. Kwa hiyo ndio maana nimeinunua. Kwa hiyo utakuja kupaka eyeshadow yetu, kuja kupaka eyeshadow kwa kutumia hii Huddah palette. Na kama mnavyoona ndivyo jinsi ilivyokuwa imefungwa hivi. Na of course inakuwa imefungwa na ka plastic kabla hujaifungua yote. Na ukifungua ndani hiko hivi, kuna eyeshadow palette 24, okay? Na ziko hivi, naona jinsi zilivyo, na kila eyeshadow ameipa jina ya mji wa nchi fulani, okay? Na kuna kioo hapa unaweza kujiangalia ukiwa unapaka. Yeah, na yani jinsi package ilivyopakiwa ni vizuri, hata huko nyuma ujumbe alioandika ni mzuri kweli. Yeah, kwa hiyo tuje kuanza kupaka eyeshadow kwa kutumia hii Huddah eyeshadow. Mimi nikionaga mtu kama ni East Africa au Africa kwa ujumla, napenda sana kumsupport kwa sababu kwa nini tunanunua vitu vingine, yani kwa mfano kama MAC, sijui, yani hizi makeup za nanili nyingine, kampuni nyingine za huku watu wengine, lakini za kwetu tushindwe kuzinunua? Hapana. Kwa hiyo ngoja tununue, na leo nitakuja kujaribu kupaka muonekano mwingine, kwa sababu mara nyingi nikipaka eyeshadow zangu huwa najishtukia nimeshapaka pinki. Kwa hiyo nitajaribu kutafuta muonekano mwingine wa kupaka. Kwa hiyo kwa kupaka eyeshadow yetu tutaanza na kupaka concealer chini ya jicho. Okay? Paka concealer chini ya jicho kama hivi. Concealer, unapaka concealer ili isaidie kwamba yani ile pigment yake ya eyeshadow ikolee, ionekane vizuri. Na hizi eyeshadow ya Huddah mimi nilivyoona ni kwamba inakolea vizuri sana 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 sana. Yeah, okay. Kwa hiyo sambaza concealer yako, na concealer yangu niliyopaka leo ni ya kutoka kwa NYU, iko hivi. NYU concealer. Sijui kama haifocus vizuri. Iko hivi, na nadhani ni matcha, inaitwa matcha huku nyuma huku jinsi inavyoitwa. Sio kwamba haijananili, inafanana kama rangi yangu vile. Mimi sipendi concealer ambazo hazifanani rangi yangu. Yaani kwa mfano kama concealer ni nyeupe sipendi. Na nyusi zangu nimeshazitengeneza vizuri tayari. Kwa hiyo naweka tu concealer yangu hivyo. Nyusi nimeshazitengeneza tayari. Hiyo haina shida. Ukishamaliza kupaka concealer yako, na open, saa nyingine sio lazima kupaka concealer kama utakuwa huna. Concealer zipo lakini sio lazima kuipaka, lakini inasaidia kwamba eyeshadow ikae kwa muda mrefu na isikatike katike humu katikati. Okay?
Kwa hiyo tutaanza kupaka eyeshadow yetu, na kwanza unapoanza unapaswa utafute rangi ambayo haijakolea, ambayo ni ya kutransfer jinsi wanavyosema wataalamu. Na mimi nadhani leo nitajaribu kutumia hii da. Tutumie da, anamaanisha Dar es Salaam au tutumie da. Hii inaitwa da. Sijui inaonekana vizuri. Hii hapa inaitwa da, ndio tutakuja kuitumia. Naanza tu na rangi ya kawaida ya kusambaza, yani ya kunanyili muonekano wote. Somo hili kali. Okay. Kwa hiyo unachukua brush yako, mimi natumiaga brush zozote. Chukua brush yako yote ile ambayo unatumia, anza kupaka. Na ukiwa unapaka eyeshadow zako, hakikisha uwe na brush aina mbili au aina tatu. Na mimi sijui zinavyoitwa, lakini huwa na brush mbili kwa sababu hii nikiipakia sasa hivi rangi, nikija kupaka rangi nyingine nisichanganye, ndio maana na brush mbili. Kwa hiyo nachukua hii eyeshadow yangu ya Dar es Salaam au wapi, napaka hivi jicho zima. Unaona jicho zima tunalipaka wapenzi, hivyo. Na hiyo inaonekana kama inakolea sana, au unaweka kidogo mpaka hiyo kila sehemu. Tukishamaliza kupaka, unaona jinsi ilivyo, haionekani sana lakini imekaa. Basi nitachukua nisambaze kila sehemu. Ukiwa unapaka eyeshadow yako ni muhimu sana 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 kusambaza eyeshadow ili isikae sehemu moja kama hivyo, si unaona? Hii dye ikolei au, lakini ni rangi ya kama orange, lakini haikolei sana. Basi nikimaliza kupaka kama hivyo, lakini wewe kama upendi vitu vingi, kuchanganya changanya vitu vingi, hii ni nzuri. Nikimaliza basi nachukua hii inaitwa, nitaenda nichukue hii sijui inaitwaje, ni kama nyekundu hivi pink pink fulani. Hii inaonekana inakolea, nitapaka huu pembeni hivyo, nataka kufanana. Hii hapa niyotumia, nitaiandika hapa jinsi inavyoitwa. Hii hapa, yeah. Mpaka kila sehemu kama hiyo. So unaona hii inakolea vizuri. Tunaanza kupata kitu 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 hivyo. Na saa nyingine kama mtu hujui kupaka kama makeup, saa nyingine ni vizuri we mwenyewe kutengeneza vitu vyovyote. Yani chukua eyeshadow yako ambayo unayo uanze kutengeneza rangi yoyote. Hasa saa nyingine ukiwa nyumbani, jaribu kabla hujatoka, yani zile siku ambazo uko nyumbani au uende mahali popote, jaribu kutengeneza uone, kwa sababu saa nyingine mtu kujifunza ni kutengeneza we mwenyewe vitu. Okay, lakini kusubiri kwamba hivi na hivi, hapana. Kwa hiyo unaona nachanganya kama hivyo. Nikimaliza basi nachukua hii na nywele yangu nyingine, brush yangu nyingine ambayo iko kama hivi. Nachukua na rangi ya kung'aa, nachukua, wewe nichukue Kampala. Tunachukua Kampala na ichanganya na hii hapa Kampala. Tuchukue Kampala ambayo ndo hii jinsi inavyoitwa. Nachukua Kampala tuichanganye na hii inaitwa Malabo. Malabo, bariki jamani, aibu. Kwa hiyo nachukua hii Kampala kama hivyo, nachukua na hii ya juu yake ya Kampala. Kila pale, kila nani ya eyeshadow nitaiandika hapo jinsi inavyoitwa. Na nimechukua Kampala na hii, yaani nimechukua zote hapo kwa wakati moja hivi, alafu nikachanganya, alafu nakuja kupaka pale mwanzoni mwa jicho. Si unaona? Paka mwanzoni mwa jicho. Na nimetumia brush nyingine ya pencil, sijachanganya brush kwa sababu nilikuwa sitaki rangi ziingiliane. Unaona? Jamani. Tabu kumeweza kuwa kitu, unaona? Yeah. Napaka kama hivyo, alafu nachukua tena hiyo hiyo Kampala na hii Malabo. Bariki, sikusoma jiografia. Alafu napaka hivyo kila sehemu. Na kama nilivyosema, ni kujaribu wewe vitu mwenyewe saa nyingine kama hizi eyeshadow. Mimi nilikuwa nasema sijui, lakini nilipoanza kupaka paka mara kwa mara nikaanza kujua kidogo, si unaona?
Naona jinsi imekuwa nzuri. Hii nimeipenda actually, jinsi rangi zilivyochanganyikana hivyo. Na kama mtu upende kupaka vitu vingi, sio lazima upake vitu vingi, paka tu vitu kidogo kidogo. Okay? Na naendelea tu kupaka hivi kidogo kidogo ili nione kila sehemu imechanganyikana vizuri, sio kwamba ionekane hapa ipo hapa ipo, yaani kuonekane kama kuna muonekano mzuri. Hivyo ndivyo jinsi inavyoonekana, na sidhani kama nitakuja kuongeza rangi nyingine, hapana, inatosha hii. Maliza kama hivyo ndivyo nilivyopaka eyeshadow yangu, basi nakuja kuchukua eyeliner, kuweka eyeliner. Na eyeliner yangu nitatumia hii ya Huddah, japo imeanza kufutika na yenyewe, lakini ndio utakuja kutumia ni eyeliner ambayo iko hivi. Okay? Na kupaka eyeliner wapenzi, lazima uwe una focus kweli, yani una focus, unaangalia vizuri kwa makini. Kwa hiyo mimi kupaka eyeliner yangu naanziaga hapa juu jicho hivyo. Na kupaka eyeliner mkono wa kulia, yani jicho la kulia ni rahisi, lakini wa kushoto ni kazi kweli. Yaani kazi. Mara nyingi unakuta eyeliner zangu hazifanani, unakuta huku ili jicho limependeza, ili sijui limefanana kama katuni. Unaona jinsi napaka eyeliner yangu, naanza huko mbele iko ndogo, alafu huku nikaribia kufika mwisho naipanua, yani inakuwa kubwa kidogo. Alafu naiweka huku chini, napaka huku chini pia. Si kama mnaona vizuri. Na hii eyeliner na yenyewe nilinunua Tanzania kwa watu. Ukiingia kwenye Instagram ya Huddah Cosmetics utakuta namba za kila nchi. Kwa hiyo ni kuwapigia na kuwauliza. Uzuri wa wasichana Tanzania, nilivyokuwa nampigia alikuwa anajibu tu vizuri simu, ananielekeza njia. Hivyo. Okay? Nishapaka eyeliner yangu. Hivi ndivyo jinsi ilivyo. Yeah, na eyeshadow yangu ndivyo jinsi nilivyopaka. Kama unajifunza bado unaanza, unahitaji kupaka vitu vingi usivyovijua, okay? Anza na muonekano mdogo mdogo kama hivi, alafu kishajua ndo unaanza kupaka vitu vingine. Au saa nyingine unapaka eyeshadow kulingana unaenda wapi, au unaenda kukutana na nani, au unaenda kwenye mkutano. Unajua hizi makeup nyingine mtu unakuwa unapaka unakosea, huwezi kupaka marangi makali kama unaenda kwenye mkutano, kama unaenda kanisani, kama unaenda wapi. Hivyo naongea. Kwa hiyo unapaka muonekano kulingana na wapi unapoenda. So nikimaliza, ngoja nipake ili jicho lingine na nipake foundation usoni, alafu tuone jinsi ilivyokuwa. So kama mnavyoona wapenzi, nimeshamaliza kupaka macho yote mawili, eyeshadow yetu ndivyo jinsi ilivyokuwa hivyo, na nimepaka foundation na blush kidogo usoni. Yeah, ndivyo vitu nilivyopaka. Yeah, ndivyo eyeshadow yangu niliyopaka hivyo jinsi ilivyokuwa. Na hapa chini yake nimepaka na nili hii eyeshadow ambayo inaitwa Nairobi ya blue. Hii hapa ndo nimepaka. Unaona hapo kwa chini kama kuna blue blue fulani. Kwa hiyo nilikuwa nichukue nipake jicho lingine. Na mimi hii eyeshadow nimeipenda kwa kweli. Nimeipenda kusema ukweli. Eyeshadow, yani namaanisha palette nzima. Hivyo. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi unavyopaka eyeshadow, na unaweza kutumia palette yoyote ile, lakini mimi nimekuonyesha kwa mfano kwa hii palette ya Huddah. Hii ndio nimekuonyesha. Kuna palette aina nyingi, lakini focus kwamba una mara nyingine anza tu na rangi ambazo hazina nanili mkazo sana kama hizi rangi za kawaida, alafu kishaanza kujua ndo anze kuongeza kwa mfano rangi kama hizi kwa mfano. Na saa nyingine unapaka eyeshadow kulingana ni wapi unapoenda, unaenda kukutana na nani na vitu kama hivyo, au unavaa nguo gani, vitu kama hivyo, na unapaka kulingana na jinsi unavyojisikia nadhani. Kwa hiyo sitaweka nanili kope, nimeweka tu kama mnavyoona, taogopesha. Nimeweka tu kope zangu za kawaida, nimezipaka mascara. Yeah, na huu muonekano mimi nimeupenda, sijui nyinyi mnaonaje. Yeah, basi nikimaliza wapenzi, nakuja kupaka lipstick na nakuja kutumia hii lipstick ya Zuri. Ya Zuri na yenyewe ni ya Huddah jamani. Siku hizi hatuhitaji kununua vitu sehemu nyingine, nchi za nje, hapana. Kuna tu Afrika, au sio? Yeah. Kuja kupaka lipstick yangu.
ya Huddah. Na hii lipstick nimeshaipaka mara nyingi, kusema kweli haitoki hata ukinywa chai, hata ukifanya nini, inakaa siku nzima hivyo. Unaona iko matte, inakauka haraka ukiweka. Unaona? Yeah, kwa hiyo hii ndio lipstick yetu ambayo lipstick nimepaka inaitwa Zuri. Yeah. Kwa hiyo huu ndio muonekano wangu wote jinsi ulivyo, na naomba mniambie kama mmeupenda au mjaupenda, au nyinyi mnapenda kupaka eyeshadow gani, rangi gani, rangi ambazo zimekolea, rangi ambazo hazijakolea, mnapenda aina gani. Na hii ndio palette yangu ninayoitumia ya Huddah, iko hivi. Yeah, na nadhani nimejaribu kidogo. Kwa hiyo kama wewe unajifunza kupaka palette eyeshadow, nadhani itakuwa labda nimekufundisha kidogo au utakuwa umeelimika kidogo kupitia video yangu, sijui. Naomba uniachie hapo kwenye comments kama utakuja kujaribu, na hata kama utakuja kujaribu kwa mbele naomba uniambie, na au kama kupitia hizi makeup ambazo wanafanya kama kuna kitu chochote kile kimekusaidia naomba uniambie hapo chini. Okay, kwa hiyo itakuja kuona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.